Tunaenda kuzungumzia kuhusu milenia inayosubiriwa sana, na ni fundisho gumu mno. Katika hotuba zilizopita tulizungumzia kuhusu kurudi kwa Kristo, kwamba Kristo anaporudi tena hagusi dunia, anabakia hewani na wateule wanakusanywa, wanakutana naye angani. Kuna mafungu mengine katika Biblia ambapo Kristo anagusa mlima wa Mizeituni kwa mfano, na tutayazungumzia hayo pia. Lakini jinsi ambavyo tuliona ni kwamba Kristo anapokuja, wateule wanakusanywa, yaani kuna ufufuo, na wanaenda mbinguni na wanamlaki mawinguni, na wengine wanaharibiwa kwa kuja kwa Bwana. Sasa milenia hii ambayo inasubiriwa sana ni jambo muhimu sana kwa wakati ambapo tunaishi, na kuna mafundisho mengi. Moja inaitwa amillennialism, ambayo inafundisha kwamba hakuna sehemu ya hizi miaka 1000 na ni kipindi ambacho kinahusiana na historia ya kanisa, na hii ni mtazamo wa kanisa Katoliki na makundi fulani ya Kiprotestanti yanashikilia amillennialism, yaani hakuna wakati wa miaka 1000 na kanisa inatawala. Baadaye kuna nyingine inaitwa postmillennialism, inasema kwamba ati ufalme upo na Kristo anatawala katika kanisa lake. Mataifa yote yatabadilishwa kuwa wa Kristo kabla ya kurudi kwa Kristo, na kipindi kabla ya kuja kwa Kristo kutakuwa na amani na injili itasambazwa kwa mataifa yote, na tamko la Walutheri na ile tamko la Wapuritan wanakubali mtazamo huu. Lakini Biblia haifundishi hivi kamwe. Biblia haifundishi kwamba kila mtu atakuwa na amani na kwamba injili itasambazwa katika mataifa yote. Wanaosema kwamba amani amani, nini kinakuja? Uharibifu wa ghafla. Kwa hivyo amillennialism ama postmillennialism hayapo katika Biblia. Kwa hivyo tuna nyingine inaitwa premillennialism, ambayo wanasema kwamba dispensational premillennialism inayofundisha unyakuzi, wanasema ambayo inafanyika kabla ya dhiki, na hii pia iendani sawasawa na Biblia. Wanasema kwamba wakati huu inafikia katika upeo wa nchi ya Kiyahudi, lakini taifa la Kiyahudi kulingana na Biblia, yaani wakati wa Wayahudi ulifikia mwisho baada ya wiki 70 na injili ingewaendea wa mataifa. Myahudi aweza kuwa sehemu ya ufalme huo siku hizi kwa kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wake wa maisha. Taifa la Wayahudi na hekalu linarejeshwa pale Palestina, wanafundisha hivyo. Lakini ikiwa inarejeshwa, hii ina maana gani? Ina maana kwamba Yesu Kristo alikufa bure, kwa sababu mfumo wa kafara ilikuwa ni mfano wa kifo cha Kristo, na unataka kumsulubisha tena kwa kutumia kafara hii. Hii iliondolewa wakati Kristo alikufa. Hiyo ndio maana pasia ilipazuka kutoka juu hadi chini, ikionyesha kwamba Mungu alimaliza huduma zile za kafara. Maonyo yote yaliyotolewa kwa kanisa kuhusu wakati wa taabu kabla ya kurudi kwa Kristo yalitumiwa kwa Wayahudi wenyewe, kama vile Mathayo 24, Luka 21 na mafundisho yote kuhusu ufalme. Hiyo haina mantiki yoyote. Nadhani kwamba ufalme ni tumaini ya wale ambao wanausubiri kurudi kwa Bwana mara ya pili. Kwa hivyo tuna ingine inaitwa historic premillennialism, ambayo inasema waliokombolewa katika vizazi vyote wapo duniani wakati wa milenia. Kanisa ni Israeli ya Mungu ikijumuisha watu wote. Wakati wa milenia inajumuisha ile miaka 1000 ya kwanza ya ufalme wa Mungu duniani. Je, inaendana sawasawa na Biblia? Hapana, kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana anapokuja nini inafanyika kwa watu? Wanakufa. Na Yeremia aliwaona wangapi? Hakuona mtu yeyote, hakuona kitu chochote. Kwa hivyo haya ndiyo mafundisho yanayofundishwa ulimwenguni na hakuna iliyo katika Biblia, hamna hata moja. Mwisho wa dunia itakuwaje? Kujitayarisha kwa ajili ya milenia. Kulikuwa kuna misisimko wakati wa karne inapoisha. Isaya 14, 13, 14 inasema, naye ulisema moyoni mwako, nitapanda hadi mbinguni, nitainua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu, nitakuwa kama aliye juu.
Shetani alitaka kuwa kama Mungu. Isaya 14:12, tazama jinsi ulivyoangua kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa mapambazuku, umetupwa chini, wewe uliyepata kuangusha mataifa. Ulisema moyoni mwako, nitapanda juu hadi mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za mbinguni, nitaketi, nimetawazwa juu ya mlima wa kusanyiko, kwenye vimo vya juu, juu ya mlima mtakatifu, nitapaa juu kupita mawingu, nitajifanya kama yeye aliye juu sana. Kuna hizi nita sita ya uchoyo na ubinafsi, na kwamba ataketi katika upande wa kaskazini, yani penye kiti cha enzi cha Mungu. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga. Wakorintho wa pili 11:14. Petro wa kwanza 5:8, muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Kwa hivyo furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu, lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba siku zake zilizobakia ni chache. Shetani yupo wapi? Yuko hapa na mataifa yake hapa chini, anathibiti hapa chini. Mungu ndiye anayedhibiti kila kitu, lakini anaruhusu ili tabia yake iweze kujulikana. Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake, kiti chake cha enzi na uwezo mkuu. Ufunuo 12:3-2. Kwa hivyo joka linatumia mfumo ambaye ni Ukatoliki. Papa ana mamlaka ya kubadili nyakati, kuondoa sheria na hata kuzipindua kanuni za Kristo. Kwa hivyo yeye ndiye anayebadilisha amri za Mungu na ana alama yake ya ukuu ambaye ni sabato yake. Ina kanisa na serikali zinafanya pamoja kushurutisha mfumo wa upapa na ni mfumo wa joka. Kwa hivyo Yesu Kristo anabadilishwa na mfumo huu katika ulimwengu huu, na Biblia inasema kwamba Uprotestanti pia utaunda sanamu ya mnyama na pia baadaye itakuwa na kanisa na serikali ikifanya mambo kupitia ushirika mtakatifu. Aliwalazimisha wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri na maskini, watu huru na watumwa, watiwe alama juu ya mikono yao ya kulia na juu ya paji za nyuso zao. Akapiga marufuku mtu yeyote kununua na kuuza kitu isipokuwa tu yule mtu aliyotiwa alama hiyo, yaani jina la yule mnyama au tarakimu ya jina hilo. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Hezekia 20:12-20 nasema, heshimu sabato zangu, zitakuwa ishara kati yangu nanyi, ili mjue kwamba mimi ni Mungu niwatakasaye. Nisikieni ninyi mnaojua lile lililo sawa, ninyi watu ambao mna sheria yangu mioyoni mwenu, msiogope mashutumu ya mwanadamu, wala msitiwe hofu na makutano yao. Kwa hivyo mambo hayajabadilika. Anayevunja amri mojawapo ya sheria atakuwa na hatia ya kuivunja sheria yote, maana yule yule aliyesema usizini alisema pia usiue. Kwa hiyo hata ikiwa hukuzini lakini umeua, wewe umeivunja sheria. Basi semeni na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria iletayo uhuru.
So you do as you shall be judged by the law of liberty.
Kwa hivyo hebu tusikie hatima ya mambo yote.
Fear God.
Mheshimu Mungu na uzishike amri zake, maana hiyo ndio kazi ya mtu.
God shall bring every work
Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au baya. Kwa hivyo hii ni muktasari wote. Inatuambia kwamba amechagua siku moja ambapo atahukumu ulimwengu kwa haki kupitia mtu aliyemchagua. Ametuhakikishia mambo haya yote kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Hakuna swali kuhusu hili.
about who that is.
Mhubiri 3:17 inasema, nikafikiri moyoni mwangu, Mungu atawaleta hukumuni wote wawili, wenye haki na waovu, kwa maana kutakuwapo na wakati kwa ajili ya kila jambo, wakati kwa ajili ya kila tendo. Kutakuwa na hukumu waovu na wale wenye haki. Hukumu inaanzia wapi? Hukumu inaanzia kwa watu wa Mungu. Wakati wa hukumu umefika, na hukumu hiyo inaanza na watu wake Mungu mwenyewe. Ikiwa hukumu hiyo inaanzia kwetu sisi, basi mwisho wake utakuwa namna gani kwa wale wasioamini habari njema ya Mungu? Petro wa kwanza 4:17. Tumepata nuru nyingi na lazima utatoa hesabu. Lazima utatoa hesabu. Tunapohukumiwa, Mungu anaonyesha tabia zetu kwetu, na kutuadhibu ili tuweze kulainishwa. Watu hufikiria kwamba ati hukumu yangu imeisha. Je, huyu anafaa ama hafai? Huyu ni mbaya? Hapana. Mungu hafanyi hivyo. Unapokuwa Mkristo, unapokuja katika Kristo, unakuja chini ya hukumu. Kwa hivyo hukumu hii inaweza kuwa kitu kizuri kwa Mkristo, lakini tunapohukumiwa na Bwana, tunafunzwa tuwe na nidhamu ili tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu.
He starts chastening you.
Hapa ni adhabu inayotoka kwa Kristo. Ni kitu kizuri kabisa. Kwa hivyo unakuwa Mkristo, unamkubali Yesu Kristo, na lazima uwe tayari kufanya nini? Kuweza kubadilika. Na ikiwa hautaki kubadilika, bila utakaso hawezi muona Mungu. Unaweza sema kwamba nataka kuwa Mkristo na mkubali Kristo na kwamba nimekuwa Mkristo. Bwana anasema badilika. Unakusema hapana, mimi nataka kubaki jinsi nilivyo. Je, utaweza? Hapana. Unapokuja katika hukumu hii, Mungu anakuonyesha tabia yako na lazima ubadilike. Na ni jinsi nilivyoeleza hapo awali, anatumia wale ambao tunawapenda na anatumia wale walio kanisani ili kutusaidia kubadilika. Ujumbe wa malaika watatu unaenda katika ulimwengu. Ujumbe wa kwanza unaikumbuka, Injili ya milele, wakati wa hukumu imefika. Ujumbe wa malaika wa pili, Babiloni imeanguka. Ujumbe wa malaika wa tatu, alama ya mnyama. Hiyo ni onyo, onyo ya mwisho ulimwenguni. Na baada ya mambo haya unakumbuka nini? Ufunuo 18:1-4 tuliangalia Babiloni inaanguka, amekuwa makao ya mashetani na roho wachafu, na kanisa haihubiri kitu ambacho yafaa kuhubiri, na imejihusisha na mambo haya na wafalme na wafanyabiashara, na lazima wataadhibiwa. Ufunuo 16:13, 14, roho za mashetani zifanyazo miujiza na kuwaendea wafalme wa dunia wa ulimwengu, kuwakusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Mungu. Hizi ni roho za mashetani zifanyao miujiza na kuwakusanya watu wote katika vita vya Mungu aliye juu. Na tuliangalia kwamba hapa ndipo penye subira na kushikilia utii kwa Mungu na imani ya Yesu Kristo. Baadaye amri inatoka. Kwa sasa anayetenda mabaya anaendelea kutenda mabaya na aliye mchafu aendelee kuwa mchafu. Yaani majaribio yanafikia mwisho. Kutakuwa na wakati wa taabu ambayo haijawahi kuwepo tangu kuwako taifa. Danieli 12:1. Kwa hivyo huo ndio mkondo. Unaona jinsi atakavyofanyika. Ujumbe wa mwisho unaenda, usikubali alama ya mnyama ambayo itatekelezwa. Watu watalazimishwa kutii, kutunza sabato ya Papa na sheria za Papa, na ikiwa hawatakubali na kutunza sheria ya Biblia jinsi Farao alivyofanya, kutakuwa na amri, hamtapumzika, hamna sabato, na Mungu atajibu kwa mapigo. Wakati wa taabu ambayo haijawahi kuwepo tangu kuwepo taifa. Kisha nikaona ishara nyingine mbinguni kubwa ya kushangaza, palikuwa na malaika saba wenye mabawa makubwa saba ya mwisho. Kwa hivyo hapa tuna mapigo, na kwa hivyo kwa hayo hasira ya Mungu imekamilika. Ufunuo 15:1. Mara ya kwanza, pigo la kwanza linaipiga dunia, ya pili inaipiga bahari, ya tatu inaipiga vijito na maji, na ya nne inaipiga jua. Na dunia inachomwa na maji yanakuwa damu. Na tumeweza kuwa na mlinganisho tulipoona zile tarumbeta. Walikuwa ni theluthi, lakini hii ni ya mwisho, yaani msururo wa mapigo ambayo inaipiga dunia yote, ambayo itawafanya hawa watu wanao wanampiga Mungu katika hali ngumu na kwa taabu kubwa.
The fifth plague,
Pigo la tano linapiga kiti cha ule mnyama ambaye ni Ukatoliki, ambayo inapigwa na pigo kali moja. Na ya sita inaipiga Yufrati. Frati ndio mto ulioilisha Babiloni, na watu wakanywa maji hao, na watu walioilisha Babiloni Watakauka. Babiloni itasimama peke yake. Na baadaye kukaja na tetemeko na barafu ikamwagwa katika anga. Kisha malaika wa saba akamwaga bakuli lake hewani, sauti kubwa ikasikikia kutoka kwenye kiti cha enzi hekaluni ikisema, mwisho umefika. Ufunuo 16:17. Kwa hivyo baada ya mapigo haya, baadaye tunapata uharibifu huu wa mwisho, yani katika pigo la mwisho. Basi hakuna madhara yatakayo kupata wewe, wala maafa hayataikaribia hema yako. Zaburi 91:10, Isaya anasema 26:20-21, nendeni watu wangu, ingieni vyumbani mwenu na mufunge milango yenu, jifiche kwa kitambo kidogo mpaka ghadhabu yake ipite.
Until the indignation be over.
Kwa hivyo Mungu ataifanya kwamba watu wa Mungu waweze kutoroka haya mambo makubwa. Tazama, Bwana anakuja kutoka katika makao yake ili kuadhibu watu wa dunia kwa ajili ya dhambi zao. Dunia itadhihirisha umwagaji wa damu juu yake, wala haitaendelea kuwaficha watu wake waliouawa. Kutakuwako na ufufuo. Kwa hivyo, kabla ya Bwana kurudi, watu wa Mungu wataweza kulindwa kutokana na mapigo na watafichwa. Mungu atalinda watu wake. Hiyo ni ahadi moja kubwa. Mkate wenu na maji yenu yatakuwa hakika, hamna haja kuogopa. Sasa yahusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanywa kwetu pamoja tukae naye. Ndugu, tuwawaombeni sana msifadhaike upesi moyoni na wala msitiwe wasiwasi kwa sababu ya madai kwamba siku ya Bwana imekwisha fika. Mtu yeyote siwadanganye kwa njia yoyote, maana siku hiyo haitakuja mpaka kwanza yule mwasi mkuu tokee na yule mwovu aonekane, ambaye mwisho wake ni kuangamizwa kabisa. Yeye atapinga kila kitu wanachokiona watu kuwa ni Mungu au wanachokiabudu. Naam, hata ataingia na kuketi ndani ya hekalu la Mungu akijidai kuwa ni Mungu.
God in the temple of God, showing himself
Tumeangalia mambo haya yakifanyika. Wathesalonike wa pili. Hata hivyo mwovu huyu aliyeficha anafanya kazi, lakini hataonekana mpaka yule anayemzuia aondolewe.
his own time, for the mystery of lawlessness is
Kwa hivyo kwa wakati wa Paulo ilikuwa inafanya kazi. Je, mpinga Kristo anakuja siku za usoni ama tayari yupo? Alikuwepo anafanya kazi siku zilizopita, na yeye anayemzuia tulimuonyesha kwamba ni Mrumi. Anayemzuia aondolewe, hapo ndipo mwovu atakapotokea. Nini kitamfanyikia? Lakini Bwana Yesu anapokuja atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa mng'ao wa kuja kwake. Kwa hivyo huyu mpinga Kristo bila shaka anainuka kwa wakati huo, anatawala, na baadaye ataharibiwa wakati gani? Kristo anaporudi. Huyo mwovu atakuja na nguvu za shetani na kufanya kila namna ya miujiza na maajabu ya uongo na kutumia udanganyifu wa kila namna kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea. Hao watapotea kwa sababu hawakupokea na kuupenda ule ukweli waokolewe. Je, Mungu aliwapa nafasi ili wajue kweli? Ndiyo, tena na tena. Wana matengenezo na ujumbe wa mwisho. Kumbuka tulisoma haya, yeye anayemzuia atazidi kumzuia hadi pale atakapoondolewa. Kizuizi kilikuwa ni dola ya Kirumi. Hivyo ndivyo ambavyo tulivyosoma katika hotuba zilizopita. Kwa hivyo Rumi ilimzuia na mpinga Kristo akaja. Je, hiyo inafanyia nini fundisho la ufuturism? Inaiharibu. Na je, hiyo inafanyiaje ile fundisho la preterism kwamba mpinga Kristo alikuja kutoka kwa Wagiriki? Inaiharibu. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anasema wazi kwamba haya mambo yatafanyika. Ikiwa Paulo alijua kwamba Antiochus ndiye mpinga Kristo, angesema kwamba usijali, ameondoka. Hakusema hivyo, alisema kwamba atakuja. Kwa hivyo upreteristi ni uongo mtupu. Ufuturisti sio sehemu ya kuchagua, kwa sababu mpinga Kristo aliinuka kwa wakati ule na anainuka na ataharibiwa Kristo akikuja. Hiyo ndiyo kweli. Hizi ni uongo mtupu. John Chrysostom anasema itakapoondolewa mpinga Kristo atakuja.
When the Roman Empire away, then Antichrist
Kwa hivyo Irenaeus na Jerome akasema ilikuwa vigumu kwa mpinga Kristo kuinuka wakati wa utawala wa Kirumi, baada ya anguko lao angeinuka. Kwa hivyo tunaangalia kwamba kitu ambacho dunia inafunza sio sawasawa na Biblia.
Waambieni wale wenye mioyo ya hofu, iweni hodari, usiogope, tazama Mungu wenu atakuja pamoja na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi.
Come and save.
Isaya 35:4. Kwa hivyo fikiria kuhusu hili. Ikiwa Yerusalemu itajengwa tena katika ulimwengu huu na kwamba Wayahudi wanadhaniwa kurudisha kila kitu, kwa nini haisemi kwamba Mungu atakuja na kuwalipa na kurejesha kama taifa la kutawala? Atakuja tu kuokoa wale walio wake na wengine wataharibiwa. Kwa maana mimi ndimi Bwana Mungu wako nikushikaye mkono wako wa kuume na kukuambia usiwe na hofu, nitakusaidia. Kwa hivyo kuja kwa Bwana ni kuja kwa mavuno ya mioyo. Ufunuo, kitu ambacho inafunisha ni kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Ndio kurudi kwa pili kwa Kristo, na tuliona kwamba itakuwa ya kuonekana kama umeme utokavyo mashariki hadi magharibi, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa mwanadamu. Na atakuja kwa utukufu wa Baba na malaika wake, atamlipa kila mtu sawa sawa na kazi zake. Msitajabie jambo hili, maana wakati anakuja ambapo wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watafufuka. Wale waliotenda mema watafufuka na kuishi, na wale waliotenda maovu watafufuka na kuhukumiwa. Yohana 5:28-29. Kuna fufuo mbili ambazo zimetenganishwa na miaka 1000. Hapa tuna muktasari tu. Kwa hivyo kuna kufufuliwa kwa maisha na kufufuliwa kupokea hukumu. Hilo ndio fundisho la Biblia. Kwa hivyo sasa, kufufuliwa kwa maisha, hebu tusome. Sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, ndipo wale waliokufa wakiwa na muamini Kristo watafufuliwa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4:16.
That's the first resurrection.
Fufuo la kwanza.
4:16.
Tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitumainia wakati utakapotokea utukufu wa Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tito 2:13. Atatuokoa. Ndipo macho ya vipofu itafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo kilema ataruka kama kulungu, nao ulimi wa aliye bubu utapaza sauti kwa shangwe. Isaya. Bwana mwenyewe atashuka na mbiu ya mwisho kwa nukta moja, kufumba na kufumbua, maana itakapolia watu watafufuka na tutabadilishwa, maana kiharibikacho lazima kivalie kisichoharibika, na tutakuwa wa Kristo. Kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani.
Clouds to meet the Lord.
Na tulizungumzia mambo haya, tulizungumzia kwa undani, na hiyo ni Wathesalonike wa kwanza 4:17.
That whole detail.
Hatukujibu maswali yote, lakini tutayajibu yote sasa hivi. Nini kinafanyika?
Else has to transpire.
Kwa hivyo Kristo anaporudi mara ya pili,
Or the second coming of
katika anapokuja na utukufu, walio kufa kwa haki wanaenda mbinguni.
go to heaven. The Bible says.
Kumbuka wale waovu nini kinawafanyikia? Siku ya ghadhabu yake imekuja, nani awezaye kusimama? 6:17 Ufunuo, wakajificha kwa mapango, milima na miamba, wakasema tuangukieni, hasira ya Mungu ya mwana kondoo imekuja, na Bwana atawaua wafalme wa dunia katika siku hiyo na kujaza maiti zao kila mahali. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Psalms 110:5.
Na hapa basi kuna jibu ya kiburi cha yule shetani. Katika siku ile, asema Bwana, nitaangamiza farasi zenu katika siku yenu na kubomoa magari yenu na ya vita. Nitaangamiza miji ya nchi yenu na kuziangusha chini ngome zenu zote. Nitaangamiza uchawi wenu na hamtapiga tena ramli. Nitaangamiza vinyago vyenu vya kuchonga na mawe yenu ya ibada yatoke katikati yenu. Hamtasujudia tena kazi ya mikono yenu. Nitang'oa nguzo za Ashera katikati yenu na kubomoa miji yenu. Nitalipiza kisasi kwa hasira na ghadhabu juu ya mataifa ambayo hayajanitii. Mika 5:10-15.
The heathen such as they have not heard. Micah 5:10-15.
Je, kuna nita ngapi pale? Kuna nita 8. Hiyo ni idadi ya Kristo. Kuna mlinganisho mzuri pale katika Biblia.
Parallels.
Kristo anakuja kumaliza ufalme wa shetani katika ulimwengu huu. Je, ni sawasawa na Biblia? Ndiyo kabisa. Kwa hivyo waovu wanaoishi wanauawa Kristo anaporudi.
Na nini kinafanyika katika ulimwengu huu na nini kinamfanyikia shetani? Ni swali ambalo lafaa tujibu. Kisha nikamwona malaika mmoja anashuka kutoka mbinguni akiwa na ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akalikamata lile joka, nyoka wa kale, yaani Ibilisi au shetani, akalifunga kwa muda wa miaka 1000. Yaani hiyo ni Ufunuo 21:2. Kwa hivyo shetani hapa anakamatwa na kufungwa kwa miaka mingapi? Kwa miaka 1000. Je, anafungwa kwa namna gani? Ana minyororo ya halali? Anafungwa kwa hali fulani kwa miaka hiyo. Zaburi 68:6 inasema Mungu huwaweka wapekwe katika jamii, huwaongoza wafungwa wakiimba, bali waasi huishi katika nchi kame. Unaona kuna mikatale ya hali. Kwa nini shetani anafungwa kwa miaka 1000 katika hali hii? Kwa sababu hakuna mtu karibu naye aweze kumdanganya. Hamna kitu cha kufanya. Lakini anazuiliwa katika sayari hii, atabakia hapo kwa miaka 1000, lakini hamna kitu katika sayari hii. Anaweza pumzika kutoka kazi zake kwa miaka 1000. Inashangaza. Millennium, Milianus, miaka 1000. Kumbuka Yeremia 4:26 inasema, nilitazama hata nchi iliyokuwa imestawi vizuri imekuwa jangwa, miji yake yote ilikuwa magofu mbele ya Bwana, mbele ya hasira yake kali. Kwa hivyo miji itabakia katika ulimwengu? Hamna. Miji yote itaharibiwa na kuwa ukiwa. Wakati huo huo hao waliouawa na Bwana watatapakaa kila mahali. Biblia inasema siku hiyo, inasema siku ya Bwana. Kuanzia mwisho mmoja wa dunia hadi mwisho mwingine, hawataombolezewa wala kukusanywa au kuzikwa, lakini watakuwa kama mavi yaliyoenea juu ya ardhi. Wamekufa wote. Kwa hivyo Kristo anaporudi mara ya pili, Yesu anarudi, wenye haki wanaoishi wanapaa, wenye haki waliokufa wanafufuliwa, na wale waovu wanauawa. Na wanamwendeaje Baba na Bwana? Wanatumia mawingu, yani malaika. Je, wanakutana naye wapi? Hewani. Hivyo ni fundisho la Biblia. Wale wengine waliokufa hawakupata uhai mpaka miaka 1000 itimie. Ufunuo 20:5. Kwa hivyo kati ya ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili tuna miaka 1000. Hakuna kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu huu. Kwa hivyo katika siku yetu Kristo anarudi, dunia inabakia ukiwa, shetani anafungwa. Hiyo ni abusos, haina umbo tena. Mwanzo 1:2. Dunia inarejelea kuwa abusos, bila umbo lolote, iliyoharibika. Na baadaye inabakia pale, na mashetani tu ndio waliobakia pale. Dunia imeharibiwa, ndiyo shimo la kuzimu ambapo shetani atalazimishwa kubakia katika miaka 1000. Na tumeangalia, ataangalia miili hii yote iliyokufa na hata kuwa na nguvu ya kuweza kuwafufua. Na je, kuhusu wale wenye haki katika milenia, nini inafanyika katika milenia? Hebu tusome Ufunuo 20:6. Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja naye kwa miaka 1000.
Him 1,000 years.
Itafanyika wapi? Lazima iwe mbinguni. Kisha nikaona viti vya enzi na watu walioketi juu yake. Watu hao walipewa mamlaka ya hukumu. Ufunuo 20:4. Nina swali. Ikiwa Yesu anakuja kwa mawingu ya mbinguni na kuwatenga wenye haki na waovu, na hukumu yote imepeanwa kwa Kristo, na hukumu hii imefanyika, sawa? Kwa hivyo ni hukumu gani inayopewa watakatifu? Hapa wameketi katika viti na hukumu inapeanwa kwao, na wanatazama vitabu. Je, hamjui kwamba watu wa Mungu watahukumu ulimwengu? Tutawahukumu hata malaika?
That we will judge angels.
Jambo la kutisha hili inamaanisha kwamba malaika gani? Malaika walioanguka. Wakorintho wa kwanza 6:3.
Kwa hivyo shetani atahukumiwa. Hukumu itaonyesha kwamba Mungu alifanya vitu vyote ili kuwaokoa kila mtu. Naam, Bwana Mungu mwenye uwezo, hukumu zako ni za kweli na haki. Ufunuo 16:7. Naita hii hukumu ya ukaguzi. Mungu ameshahukumu ulimwengu, Kristo amerudi na kutenganisha waovu na walio haki. Wa haki wanaenda mbinguni pamoja naye na amewaandalia makao. Naenda na nitarudi niwachukue ili muwe sehemu nilipo. Na hapa wana nafasi ya kuangalia kile kitu ambacho Mungu alifanya, na wanapitia vitabu na kuangalia kila mtu na aliyewahi kuishi na janga lote la dhambi kuanzia chanzo chake hadi mwisho. Na ikiwa una swali, je, yuko wapi huyu? Alikuwa mtu mzuri. Kwa nini fulani yupo hapa? Anafanya nini hapa?
What's he doing there?
Jambo la kushangaza. Basi utakuwa na nafasi ya kuangalia katika vitabu, na je, vitabu vitaonyesha nini? Kwamba Mungu alitenda haki katika mambo yake yote. Na tunaweza pitia katika mchakato huu wote wa dhambi na kila mtu. Jambo la kushangaza, miaka 6,000 ya historia ni kitu kikubwa sana, ni mchakato mrefu. Na tutakapokuwa pale, tutakuwa katika maarifa na hekima na kubadilishwa jumla baada ya miaka 1000 kwa kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia tuweze kuwa. Tutabadilika mara moja atakapokuja, lakini tutajifunza mengi. Je, tutakuwa na maswali kiasi gani? Maswali ya kushangaza mno, na Mungu atajibu yeye peke yake, na tutayaangalia na tutasema, Bwana Mwenyezi, hukumu zako ni za haki na kweli. Ni kweli na haki, lakini ni huzuni. Je, ikiwa mtu hayupo pale na ulimpenda, ni uchungu. Kwa hivyo wakati huu wa milenia, wale wenye haki wako mbinguni, dunia imekuwa ukiwa, shetani amefungwa na hukumu ya ukaguzi unafanyika mbinguni. Na hukumu ambaye Yesu alitekeleza inakabidhiwa kwa watakatifu kukagua, kuangalia, kuona kama hukumu zangu ni za kweli. Hiyo ni jambo zuri, napendezwa na hilo. Kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba Kristo anarudi mara nne. Kama mtoto alikuja kwa yule mzee wa siku, hiyo ilifanyika mbinguni. Kurudi duniani mara ya pili kwa utukufu, ambapo kuna kufufuliwa kwa walio haki, na baadaye atarudi kurejesha dunia upya na kuleta ufalme. Na wako pale mbinguni na wanatawala. Na wengine waliokufa hawakupata uhai mpaka miaka 1000 itimie. Nani aliye ufufuo na maisha? Ni Yesu Kristo. Nani anafaa kuwafufua? Kristo lazima awafufue bila shaka. Inamaanisha kwamba lazima arudi tena katika ulimwengu huu kuwafufua. Ndio ama hapana? Lazima. Hebu tuangalie. Wakati miaka 1,100 ilipotimia, shetani atafunguliwa kutoka gerezani, basi atoke nje kuwadanganya mataifa. 27 Ufunuo. Mataifa yatatokea wapi? Nini kilifanyika baada ya siku zile 1000 kuisha, miaka 1000? Wale wafu hawakuishi hadi miaka hizi zilipomalizika. Ni kusema kwamba baada ya miaka hizi kuna ufufuo, na hapa kuna watu mabilioni kutoka katika mataifa yote, na shetani anawatazama na kusema timu yangu imerudi. Je, hiyo ina mantiki? Je, ina mantiki? Kwa hivyo anatoka pale na kuwadanganya tena. Anawadanganyaje? Labda anawaambia kwamba niliwafufua, kwamba niliwafufua. Kwa hivyo hapa kuna ufufuo wa kuharibiwa. Zekaria 13:3-4. Kisha Bwana atatoka na kupigana dhidi ya watu wa yale mataifa kama apiganavyo siku ya vita. Kuna vita vingine vinakuja, vita vingine. Siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni mashariki mwa Yerusalemu, nao mlima wa Mizeituni utagawanyika mara mbili kuanzia mashariki hadi magharibi, ukifanya bonde kubwa, nusu ya mlima ukisogelea kuelekea kaskazini na nusu kuelekea kusini. Zekaria 14:3-4.
Kwa hivyo ni Yerusalemu gani?
Jerusalem is this?
Je, ni Yerusalemu ndogo hapa duniani na kuna miji yote imeharibiwa? Je, Yerusalemu hii inatoka wapi?
Come from?
Na Bwana sasa
Lord now
abakie angani ili wengine wampokee. Anafanya nini hapa? Anashuka chini, na anaposhuka huyu asiye na dhambi, anapogusa ulimwengu huu wa dhambi, ninafanyika mpasuko mkubwa na kuna bonde linayofanyika na kutakasa ili kitu kiweze kushuka.
what happens? Plain is opened up. Down.
Nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni, ulikuwa umetayarishwa vizuri kama bibi harusi aliyepambwa tayari kukutana mumewe. Hiyo ni Ufunuo 21:2.
Prepared as a husband. Revelation 21.
Kwa hivyo tutakuwa tunazungumzia Yerusalemu ipi hapa?
New Jerusalem.
Je, hii inatokea wapi?
Come from?
Hii ni chombo kikubwa ambacho kitakuja duniani, mji mzima mkubwa mno, hakuna mtu awezaye kufikiri.
Whole city.
Ni jambo la kushangaza. Ni mji mkubwa, na Mungu anakuja na anashuka katika ulimwengu huu, na ghafla mpasuko, na mji unashuka taratibu. Nani hapo pale ndani ya mji? Watu wa Mungu. Watu wa Mungu walikuwa wapi kwa miaka hii 1000? Walikuwa mbinguni. Kwa hivyo hapa kuna vikundi viwili duniani. Yerusalemu mpya umeshuka duniani. Tumaini langu alipo katika Yerusalemu hii ya dunia hii. Tumaini langu ni katika Yerusalemu mpya. Tumaini langu sio katika Yerusalemu ya dunia hii, ni katika Yerusalemu mpya ambayo inashuka kutoka mbinguni na Mungu mwenyewe aliujenga. Naenda kuandalia makao, na nitakapokwenda nitarudi na nitawachukua ili muwe pamoja nami, ili niwepo mwanze kuwepo. Je, Yerusalemu hii ilijengwa na nani? Ni Mungu pekee. Yesu aliujenga. Na katika Yerusalemu mpya hii kila mtu ana sehemu. Kwa hivyo kuna makao ya mjini na mitaani ya dhahabu. Watu wanaishi katika mji iliyotayarishwa kama bibi harusi. Jambo kubwa hili. Mji wote unashuka chini na miji mzuri sana. Na baada ya shetani kufungwa, mji huu unashuka. Nini kinafanyika baadaye? Kuna kufufuliwa.
A resurrection.
27 Ufunuo. Baada ya siku zile 1000 zilipoisha, shetani alifunguliwa kutoka gerezani. Kuna kitu lazima ukumbuke hapa, kwamba mkono wa mwisho wa Ufunuo ni ukayazim. Maneno yameandikwa kinyume na yanakutana katikati na kuleta upeo wa kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo matukio yanaelezwa kurudi nyuma. Kwa hivyo inasoma hivyo. Inasoma hivyo. Baada ya miaka 1000 kuisha, shetani ataondolewa kutoka katika gereza lake na watu watafufuliwa wale waovu. Napoleoni atakuwa pale, Adolf Hitler atakuwa pale, na watakuwa tayari kwenda. Na ataondoka kwenda kuwadanganya hao waishio juu ya nchi, Magog na Magogi.
Which are on the Gog and Magog.
Jambo la kushangaza. Kuwakusanya kwa vita, idadi yao ilikuwa kama mchanga wa bahari. Ana jeshi kubwa mno, na anaangalia Yerusalemu mpya hii ambayo ukiichukua kwa ukubwa inalingana na nchi ya Poland.
Of Poland.
Na nilipokuwa nafundisha pale Poland, wakisema kwamba Poland itakuwa ni eneo lile kwa sababu inalingana na Yerusalemu mpya. Lakini mji huu urefu wake inalingana na upana wake.
The city is as
Je, mji huu utaonekana na nini? Sijui utaonekanaje. Labda itaonekana kama boksi fulani kwa sababu inalingana urefu,
It could be a cube.
lakini pia yaweza kuwa kitu kingine. Yaweza kuwa piramidi.
It could also be a pyramid.
Je, hiyo ni kweli? Sijui itakuwaje, sijawahi ona Yerusalemu mpya, lakini natamani kuiona. Lakini najua shetani anapenda piramidi na ni mtu wa kuiga tu. Nafikiria tu, sio fundisho, ni kitu tu nafikiria. Sijui itaonekanaje. Gog na Magog. Kuna fundisho zima katika kitabu cha Ezekiel na ni mfano wa uharibifu kwa shetani. Hivyo ndivyo ilivyo.
Kuwakusanya kwa vita kubwa, na idadi yao ni kama mchanga wa bahari. Wakaizunguka kambi ya watu wa Mungu na mji wa Mungu aupendao. Na mji mzuri, mji gani?
Which city?
Yerusalemu mpya, ambapo watakatifu wako ndani, na nje ya mji pale duniani ambayo ni dunia iliyotiwa unajisi.
The city? What is being cleansed?
Na Yesu anaporudi, nini kinatiwa safi? Ni bonde fulani.
They camp about the city.
Kwa hivyo wakaizunguka mji huu na moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala wote. Wataharibiwa. Kutakuwa na vita vingine vya Gog na Magog. Naye shetani awadanganyaye alitupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Kwa hivyo mwishowe
Finally,
je, sehemu gani ya Babiloni inapata kipigo? Ni yule joka, nguvu zile za mapepo, walipo mnyama na nabii wa uongo.
the false prophet.
Walipo imeandikwa kwa mlazo, inamaanisha kwamba haipo katika ile ya awali, ambapo nabii wa uongo na yule mnyama wapo, walikuwepo hapo kabla hiyo, waliharibiwa hapo zamani, hawapo pale wakisimama kwa sababu wako sehemu katika ufufuo wa mara ya pili, lakini wote kwa pamoja wanaharibiwa, watateswa usiku na mchana milele na milele.
See? It's cursive.
Kwa hivyo kutakuwako na kuzimu ya milele ya milele. Lazima tuangalie jambo hilo. Yesu anarudi na kuna uvunaji. 20:11 Ufunuo unasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yule aliyekaa juu yake, dunia na mbingu vikatoweka mbele yake na havikuonekana tena. Kwa hivyo kiti hiki kinapozuka mambo yanafanyika, na nikaona wafu. Kumbuka kwamba tunasoma mambo haya kurudi nyuma kwa namna ya chiasm. Kwa hivyo ni kusema kwamba unaposoma kisa hiki cha Ufunuo, kuna vita, mji unazungukwa na kuna ufufuo. Lazima usome kutoka nyuma. Ukaya inasema lazima uisome, kuna ufufuo, watu wanazunguka mji huo na hukumu na uharibifu. Kisha nikaona watu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi na vitabu vikafunguliwa, halafu kitabu kingine, yaani kitabu cha uzima, kikafunguliwa pia, wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo yao. Kwa hivyo kila mtu atapatwa na sababu ya kutofanikiwa kwake. Bahari ikawatoa nje wafu waliokuwa ndani yake, kifo na kuzimu vikatoa nje wafu waliokuwa ndani yao. Kwa hivyo hapa tuna vita na mauaji ya mwisho. Bahari ikawatoa nje wafu waliokuwa ndani yao, kifo na kuzimu vikawatoa nje waliokuwa ndani yao. Kwa hivyo wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kwa hivyo kisha kifo na kuzimu vikatupwa ndani ya ziwa lile la moto. Ziwa hili ndilo kifo cha pili. Kwa hivyo ziwa la moto ni kifo cha pili. Nini kilifanyika mara ya kwanza? Walikufa. Nini itafanyika mara ya pili? Wanakufa. Mtu yeyote ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto.
Of fire.
Hivyo ni vyema. Isaya 45:22, nigeukieni na mimi nanyi mtaokolewa, enyi miisho yote ya dunia, kwa maana mimi ndimi Mungu, wala hapana mwingine. Nimeapa kwa nafsi yangu na uadilifu wote, na neno langu halitatanguka. Kila goti litapigwa mbele zangu, mimi kila ulimi utaapa. Kwa hivyo yeyote anayempinga Mungu watakubali na watakiri kwamba yeye ni mfalme na walifanya makosa, kila mmoja wao. Kila ulimi utaapa, ndipo mmoja takaposema kweli katika Bwana nina haki na nguvu. Kwake watu wote watakuja, na wote walio dhidi yake watahaibishwa.
Be ashamed.
Siku hiyo itakuja. 14:11 Warumi, maana maandiko yanasema kama niishivyo, asema Bwana, kila mtu atanipigia magoti na kila mmoja atakiri kwamba mimi ni Mungu. Waovu wameadhibiwa hadi siku ile ya uharibifu, wataletwa katika siku ya hasira yake. Ayubu 21:3. Wataharibiwa.
They're going to be destroyed.
Kwa hivyo vita hivi vya Gog na Magog, je, inafanyika wakati gani?
Take place.
Kwa hivyo tuzungumzie mambo haya katika sehemu ya pili. Kwa hivyo vita hivi vya Gog na Magog ni tofauti kabisa na na ile vita vya Armageddon. Kuna vita viwili hapa. Armageddon inafanyika wakati gani? Kristo anaporudi mara ya pili. Gog na Magog inafanyika baada ya milenia. Kwa hivyo Gog na Magog inamaanisha kuficha, inamaanisha iliyofichika, yaani siri ukipenda. Walitawanyika katika nchi yote, wakaizunguka kambi ya watu wa Mungu na mji wa Mungu aupendao. Kwa hivyo 20:9 Ufunuo. Kwa hivyo walio waovu wanahukumiwa, wanafufuliwa na kuhukumiwa, na shetani anawaangalia walio nao na analeta nguvu fulani na kusema twende tuivamie.
Let's go for it.
Na je, nini kinafanyika? Moto ukashuka kutoka mbinguni kwa Mungu na kuwala wote.
Devoured them.
Ufunuo 22:9. Kwa hivyo wanaharibiwa na moto ule. Kwa muda kiasi gani?
Fire rains down
Moto unashuka kutoka mbinguni.
37.
37:20 ya Zaburi, katika moshi wataangamizwa kabisa, moto utawala wote. Zaburi 21:9. Kwa hivyo kuna kuambatana katika Biblia, unaweza ipitia. Ndicho kifo cha pili. Ufunuo 20:14. Je, Mungu kwa nini anafanya haya? Kwanza kabisa watatoa hesabu ya kile walichokifanya. Ya pili, lazima watamkubali Mungu kwamba aliwapenda na kwamba wangekuwa katika mji mtakatifu, kwa sababu waliwatesa wale waliokuwa ndani ya mji, waliwachoma, walivunja vichwa vyao katika miamba na waliwaletea idara za mauaji, wakawaua bila kizuizi. Lazima watakubali kwamba Mungu aliwapenda wale walioko ndani. Na kuna kitu kingine. Na je, yule ambao unadhani kwamba angeweza kufikia pale, hukumu inaonyesha kwamba hakuweza, lakini ikiwa angeangalia, labda wasingempinga Mungu hivi. Lakini wanapofufuliwa, utaangalia unyama ule ule na chuki katika nyuso zao na katika nyuso zingine, na utagundua kwamba kweli Mungu anajua nini anachokifanya. Nao wataadhibiwa milele, lakini wenye haki kwa uzima wa milele. Mathayo 25:46. Kwa hivyo hapa lazima tujifundisho hili la moto wa milele. Kwa hivyo, je, Mungu atawachoma milele na milele? Na je, unaonyeshaje kwamba wataliwa? Je, mtazamo wa Kiebrania moto wa milele ni nini? 14:11 Ufunuo. Moshi wa moto unaowatesa kupanda juu milele na milele. Watu hao waliomwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kutiwa alama ya jina lake hawatakuwa na nafuu yoyote usiku na mchana. Je, hii milele na milele inamaanisha nini? Hebu tuangalie mlinganisho Zaburi 92:7. Ingawa waovu huchipua kama majani na wote watendao mabaya wanastawi, wataangamizwa milele.
Destroyed forever.
Kwa hivyo Biblia hapa lazima iambatane na mafungu mengine. Kwa hivyo wataharibiwa milele, kwa sababu Bwana anayo siku ya kulipiza kisasi, mwaka wa malipo, siku ya kushindania shauri la Sayuni. Kwa hivyo hapa atalipa. Vijito vya Edomu vitageuka kuwa lami, mavumbi yao yatakuwa kiberiti kiunguzacho, nchi yake itakuwa lami iwakayo, haitaangamizwa usiku na mchana, moshi wake utapaa juu milele.
Shall go up forever.
Kutoka kizazi hadi kizazi itakuwa ukiwa, hakuna mtu yeyote atakayepita huko tena. Isaya 34:8-10. Je, kuna mkanganyiko hapa? Hebu tuangalie katika Yuda 7. Kumbukeni pia Sodoma na Gomora na miji ya kando kando yake, walifanya uzinzi na mambo yaliyo kinyume na maumbile, wakapewa hukumu ya moto wa milele. Wakipokea moto huu wa milele. Kwa hivyo, je, Sodoma wanazidi kuchomeka hadi sasa? Hapana. Kwa hivyo, nini kilichofanyika? Moto umechoma na Sodoma na Gomora ikatoweka kabisa, na matokeo yake yanabakia kwa muda gani? Milele. Enda katika Petro wa pili 2:6.
Mungu aliadhibu miji ya Sodoma na Gomora, akaiteketeza kwa moto, akaifanya iwe mfano wa mambo yatakayowapata watu wasiomcha Mungu.
Unto those that should live ungodly.
Kwa hivyo hapa kuna mfano, wakati ambapo miji hii ilipochomwa, matokeo yake yamebaki milele. Hiyo haitoshi tu. Hebu tuangalie ndani ya moto huu wa milele. Yeremia 17:27 inasema, lakini ikiwa hamtanitii mimi kwa kuitakasa Sabato na kwa kutochukua mizigo yoyote mnapoingia katika malango ya Yerusalemu wakati wa Sabato, basi nitawasha moto usiozimika katika malango ya Yerusalemu utakaoteketeza ngome zake,
It shall devour the palaces of Jerusalem, and it shall
na haitaweza kuzimika. Kwa hivyo hiyo ni moto usiozimika. Moto huu au utawashwa na haitaweza kuzimika kamwe. Kuna mfano wa moto huu usiozimika. Hebu tuende katika Yeremia 52:12-13. Mnamo siku ya 10 ya mwezi wa 5 katika mwaka wa 19 wa kutawala kwake Nebukadneza mfalme wa Babiloni, Nebuzaradan jemedari wa askari walinzi wa wafalme aliyemtumikia mfalme wa Bwana alikuja Yerusalemu, alichoma moto hekalu la Bwana, jumba la kifalme na nyumba zote za Yerusalemu, aliteketeza kila jengo muhimu. Kwa hivyo moto huu usiozimika ukawashwa. Wa Mambo ya Nyakati 2:36, 19, 21 inaeleza kwamba wakachoma nyumba ya Bwana, akieleza nini kufanya, na kuvunja kuta Yerusalemu na kuchoma kasri lote kwa moto na kufunga kila chombo chema. Waliopona upanga aliwachukua Babuloni ili wamtumikie na watoto wake hadi milki ya Waajemi,
Persia. To what?
ili kutimiza neno lile la Bwana lililonenwa na nabii Yeremia iliyosema.
So in other words, when
Kwa hivyo Yeremia aliposema itachomwa na moto usiozimika, hapa inasema ilitimika walipochoma nyumba ya Bwana. Kweli ama hapana? Je, moto huo unachomeka hadi sasa? Hapana. Lakini matokeo yake yapo kwa muda kiasi gani? Hadi pale nchi itakapopumzika sabato zake, kwa sababu katika ukiwa wake ilitunza sabato miaka 70. Kwa hivyo Malaki 4:1 sema, hakika siku inakuja itawaka kama tanuru, wote wenye kiburi na kila mtenda mabaya watakuwa mabua makavu, na siku ile inayokuja itawawasha moto, asema Bwana mwenye nguvu. Hakuna mzizi wala tawi litakalosalia kwao. Malaki 4:1.
Leave them neither root nor branch. Malachi 4, verse 1.
Malaki 4:3 inasema, kisha ninyi mtawakanyaga waovu, nao watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu, watakuwa majivu. Kwa hivyo, je, kuna moto wa milele katika ulimwengu huu? Hapana. Hapana. Je, hiyo ni sawasawa na sifa za Mungu? Hapana. Kwa hivyo, fikiria hili. Nilipokuwa Mkatoliki na kuniambia kwamba mama yangu atachomeka milele na milele kwa sababu hakuwa Mkatoliki, ilinifanya nimchukie Mungu. Sasa naona kutakuwa na moto, moto usiozimika hadi utakapomaliza nini? Kuchoma. Na matokeo yake yatakuwa kwa kiasi gani? Milele na milele. Watakuwa majivu miguuni yetu na kutakuwepo na huzuni. Sidhani kwamba machozi yatakoma. Kwa hivyo basi, Bwana anajua jinsi ya kuokoa katika majaribu watu wanaomcha Mungu na jinsi ya kuwaweka waovu katika adhabu hadi siku ile ya hukumu. Je, nitafurahia ikiwa mama hakuweza kufaulu? Najua kwamba Mungu atamhukumu kulingana na ukweli aliyoujua na nitamwona katika ufalme. Lakini tufikirie kwamba hakuweza kufikia na tuseme kwamba mimi nimeweza kufikia huko. Je, nitafurahi akichomeka milele na milele? Je, itakuwa haki Mungu kumchoma mtu kwa makosa aliyofanya kwa miaka 80 peke yake? Hapana, ni fundisho bovu kabisa. Ni aibu kwa tabia ya Mungu. Ni fundisho la Kikatoliki na ni ya kipagani na haipo ndani ya Biblia. Lakini waweza kuisoma ikiwa Badilisha mafungu na usiangalie mlinganisho ulio katika Biblia. Kwa hivyo wataadhibiwa. Petro wa pili 2:9. Shetani nini kitamfanyikia? Nitakuharibu ewe kerubi ufunikae, nitaleta moto kutoka katikati yako na kukufanya uwe mavumbi.
And I will bring thee to ashes upon the earth.
Hiyo ni Ezekieli 28:16-18. Je, shetani inamfanyikia nini? Anaharibiwa. Kwa muda kiasi gani? Milele. Kwa hivyo swali la dhambi litamalizwa milele na milele na itakwenda. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, Mungu amefanya makao yake kati ya watu, atakaa kati yao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao,
God himself shall be with them,
nao wataona uso wake.
they shall see his face.
Ufunuo 21:3, 22:4. Mungu anaenda kusimamisha ufalme wake katika ulimwengu huu. Sasa fikiria, mambo yamefanyika hadi sasa. Mji mtakatifu umeshuka chini, na kumekuwako na ufufuo, na kumekuwa na hukumu, na walio waovu katika vizazi vyote, na mashetani wote, na shetani mwenyewe wamekufa. Shetani atakufa milele, na kila mwovu atakufa naye. Na baadaye Mungu atatoka nje na watu watamfuata na watatembea juu ya majivu ya waliokufa. Dunia itachomwa kabisa na itabadilishwa. Kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuwepo tena. 21:1 Ufunuo. Hiyo ni fundisho tofauti na hii ya hawa watu. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka. Ufunuo 22:1. Lakini bila shaka sisi tunatafuta mbingu mpya na dunia mpya, sio ya zamani. Hapana, ni dunia mpya ambayo uadilifu umekaa ndani. Petro wa pili 3:13. Kwa hivyo baada ya milenia Mungu ataumba dunia mpya na ataumba anga ambayo ni safi kabisa. Na mwisho wa milenia mji unashuka chini, shetani anashambulia, wanaharibiwa na dunia inafanywa upya. Hiyo ndio fundisho la Biblia. 21:1 Ufunuo unasema, kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Mbingu ile ya kwanza na dunia ile ya kwanza vilikuwa vimetoweka, nayo bahari pia haikuwepo tena. Unaona kwamba bahari ilikuwa inatenganisha. Unaona kwamba bahari ni ya chumvi, na kuna mafundisho mengi kuhusu haya na hatutayazungumzia sasa, lakini kutakuwako na maji, kutakuwako na maziwa makubwa. Sijui kama yataonekana hivi, lakini itakuwa mzuri sana, lakini itakuwa ni maji masafi na itaonekana mara bilioni 100 uzuri. Chui atalala na mwanawe, watapata madhara, hawatapata madhara au kuharibu mlima wangu mtakatifu. Isaya 11:6-9. Simba atakula nini? Nyasi kama ng'ombe. Jambo la kushangaza. Na dubu na ng'ombe watalisha pamoja. Jambo la kushangaza. Ukiangalia katika chakula cha wanyama cha hapo awali, utaangalia kwamba miti ndiyo iliyokuwa kama chakula. Na baada ya dhambi na mauti, wanyama wakabadilika, kukawa wala nyama, kuna wala nyasi, wengine wala mizoga.
Stayed herbivore, others became scavengers.
Hiyo ni mambo makubwa yaliyofanyika. Na kuna fundisho kuhusu hili katika msururu wa video inayoitwa Restoration, ambayo yafaa uweze kuangalia. Na hakutakuwako na mauti tena, na watu tutakwenda tuwaone simba na tucheze nao. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa watoto ili wapatwe na majanga, na kuwa watakuwa taifa lililobarikiwa na Bwana, na wao na wazao wao pamoja nao. Ufalme utakuwa wapi? Hapa katika ulimwengu huu. Baada ya milenia hakuna mwovu yeyote, hakuna mnyama anayeua katika ulimwengu huu. Tazama, nitaumba mbingu mpya na dunia mpya, mambo ya zamani hayatakumbukwa wala hayatakuja akilini. Isaya 65:17. Kutakuwa na mabadiliko kabisa katika ulimwengu huu. Watajenga nyumba na kuishi ndani yake, watapanda mashamba ya mizabibu na kula matunda yake.
Inhabit them.
Hawatajenga nyumba tena na watu wengine waishi ndani yake, au kupanda na wengine wale, kwa kuwa kama zilivyo siku za miti, ndivyo zitakuwa siku za watu wangu, wateule wangu watafurahia kwa siku nyingi kazi ya mikono yao. Kwa muda kiasi gani? Milele. Kwa hivyo, hebu niwaambie kwa muktasari, tutakuwa tunaishi mjini katika Yerusalemu mpya. Nani aliyeijenga? Mungu ndiye aliyeijenga. Mungu atakujengea nyumba. Yesu Kristo anakujengea nyumba. Na utakuwa na nini? Tutakuwa tunaishi pia mashambani. Na atajenga nyumba za mashambani. Utajenga jinsi ambavyo unavyotaka. Utaenda kwa mchoraji, msanifu majengo na kumwambia kwamba je, ungependekeza nyumba gani? Na utajenga jinsi unavyotaka. Je, utafanya nini tena? Utapanda nini? Utapanda matunda. Na utafanya nini? Utayala. Nimekuwa katika nyumba nyingi kwa miaka michache iliyopita, na popote napoenda hupanda miti ya matunda. Na kabla hata sijayala, ninafanya huwa naondoka na huwa nachukia sana. Na ninapoendesha gari kupita majumba haya niliyoishi, naangalia miti mizuri na huwa inanikasirisha, kwa sababu siwezi hata kuchukua moja ya matunda ile bila kuitwa mwizi. Hiyo ni hali mbovu sana katika ulimwengu. Lakini hapa tutakuwa na nyumba pale mashambani, nitapanda vitu zangu na nitayala. Fikiria katika namna ya Waisraeli. Je, ningetembea katika sayari na nipite karibu na shamba lako na shamba la yule pale, je, naweza kula? Ndio. Je, sheria ya Biblia ilikuwa inasemaje? Mfano ulikuwa unasemaje katika sayari ya zamani? Kwamba unapopita katika shamba la mtu waweza kula jinsi ambavyo unapenda, lakini usifanye nini? Usivune. Usivune. Kwa hivyo hatutakuwa na ua tena, hatutakuwa na ua tena, na tunaweza pita katika mashamba yenu bila kukasirika, kwa sababu unanipenda na mimi nakupenda. Na naweza angalia tunda pale na naweza chagua ni gani naweza kula. Hii ni nzuri na ile ni nzuri kabisa. Na je, gani nzuri nitakayechukua ikiwa ningependa kula? Haitanisumbua. Na nitachukua moja na nitakula. Na nitatembea karibu na wanyama hawa wote, hata wanyama ambao hatujawahi waona. Kuna wanyama wengi waliopotea. Je, unaweza fikiria kuhusu hivyo? Na tunapotembea katika misitu na tukatazama wanyama hawa na tupande juu ya ndovu hawa, na tutasafiri katika mambo haya na kuangalia. Na ikiwa nitataka kurudi Yerusalemu, nitarudi kwa uharaka gani? Kasi ya mwangaza.
No, that's much.
Hiyo ni, hata hiyo ni polepole. Haraka kiasi gani?
Speed of thought.
Haraka ya mawazo. Je, malaika alikuja kwa haraka gani wakati Danieli alikuwa anaomba? Kabla hata hajaanza kuomba, alikuwa pale.
All right?
Filipo alikuwa karibu na ile gari. Hiyo ni mfano. Na alipokuwa anamhubiria yule towashi, na kwa muda tu kufumba na kufumbua, alikuwa mjini kilomita nyingi mno. Kwa uharaka gani?
Like that.
Kufumba na kufumbua. Je, kutakuwa na kutengana tena? Utaambia familia yako naenda kutembelea Andromeda, ambayo ni mabilioni na mabilioni urefu mbali sana, lakini kuwa na siku nzuri na huku naondoka. Na
The question,
swali nakuja,
are you
Je, utakuwepo nyumbani kwa chakula cha mchana? Ndiyo. Na hivi utakuwa nyumbani tu. Jambo kubwa sana. Hakuna tena kuzuiliwa, hakuna mambo haya yote. Nitakula matunda niliyoyapanda na nitapanda matunda yangu, na kila mtu atakuwa na sehemu yake katika sehemu hiyo. Na nikichukua watu wote wa ulimwengu wa sasa, je, unajua kwamba wanaweza toshea tu katika jimbo la Florida? Je, unajua hilo? Watu wote wa ulimwengu huu watatoshea tu katika eneo hilo. Kwa hivyo hatuko wengi mno, ni kusema tu dunia imekanganyika. Fikiria ikiwa dunia mzima itarejeshwa, na je, watu watakuwa na sehemu ya kutosha? Hata kama utapiga hesabu kutoka mwanzo kupitia vizazi vyote, kutakuwa na sehemu ya kutosha. Na Yerusalemu, ukipiga hesabu mji huo kuhusu nafasi itakayokuwa hapo, itakuwa na nafasi ya kutosha ya watu wote walioishi. Kwa hivyo Mungu hataki mtu yoyote apotee. Hataki Yerusalemu iwe ndogo kufikiria tu wale ambao watakuwa pale. Yerusalemu mpya itakuwa kubwa mno kwa kila mtu ambaye amewahi kuishi. Lakini malaika watachukua nafasi hizo. Ni huzuni mkubwa kwa sababu ni uchaguzi wetu. Lakini dunia hii mpya ni kitu tofauti. Hakuna kufa, hakuna uchungu. Itakuwa nzuri mno. Hawatapata madhara au uharibifu katika mlima wangu mtakatifu, asema Bwana. Unajua kitu kingine? Biblia inasema kwamba waliookolewa ni wale ambao wanafuata mwana kondoo popote pale anapoenda. Na je, Mungu ako katika sehemu moja tu ama aweza kutembea? Aweza kutembea. Ana ulimwengu mzima pale. Je, ni pale tu kwa kung'aa tu? Je, unafikiria kuna nini pale nje? Kuna dunia nyingi, mabilioni kwa mabilioni ya dunia pale nje ikithibitiwa naye, zisizoanguka. Na kama mfalme wa ulimwengu ataenda wapi? Popote. Na je, anaambatana na nani? Sisi. Kwa sababu tunamwakilisha tukiwaambia watu wote walioko pale nje kitu ambacho Kristo amefanya kwa ajili yetu. Tukiwaambia kuhusu sifa yake nzuri, tukimwambia kuhusu mambo mazuri ambayo Yesu amefanya kwa maisha yake, maisha yetu. Na je, itakuwaje kuwa mdhambi na kupotea na kisha kuokolewa? Na dhambi haitainuka tena, hakikisho lipo. Na waliokombolewa watasimama kama ngome na maonyo dhidi ya dhambi milele na milele. Hawatapata madhara au uharibifu milele katika ufalme wa Mungu. Basi nawaambieni kwamba watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na wataketi katika ufalme wa mbinguni. Mathayo 8:11. Ni fundisho zuri. Kutoka mwezi mpya hadi mwezi mpya wengine, na kutoka sabato hadi nyingine, wanadamu wote watakuja na kusujudu mbele zangu, asema Bwana. Isaya 66:23. Nafikiria kwamba sherehe hizi zimeondolewa na kwamba zilikuwa sehemu ya sheria zile zamani. Kwa nini basi tunakuja katika mwezi mpya? Je, kuna sherehe hii mbinguni? Na katika siku gani tena tunakuja pamoja? Katika Sabato. Kwa hivyo mara moja kwa wiki tutaenda katika mji mtakatifu na hatutakanyagana. Tutakuwa na sehemu yako na tutaenda kufanya nini? Kuabudu Bwana Mungu. Na nini inafanyika katika mwisho wa mwezi? Sijui nini kitafanyika pale, lakini nafikiria kwamba kuna mti wa uzima katika mji huo mtakatifu, na hutoa matunda mara ngapi? Mara moja kwa mwaka, kwa mwezi. Mara moja kwa mwezi. Naam, iko na matunda aina gani? 12. Kwa hivyo lazima utachagua unachokitaka. Hapa ni lazima uchague, uhuru wa kuchagua, na matawi yake ni ya kuwaponya wa mataifa.
Kwa nini hivyo? Labda kuna kitu ndani ya matawi yale ambaye yanahakikisha kwamba chembe-chembe ya uhai ndani yetu inafanya kazi. Kuna kurejeshwa kwa chembe-chembe hii. Sijui tutakuwa tunaifanyia nini matawi, labda tutatengeneza chai, itakuwa nzuri kuliko chokoleti. Lakini matawi haya yaweza kuliwa na ni mazuri, na matawi yake pia ni mazuri, na ni mti mkubwa sana. Biblia inasema kwamba inasimama katika sehemu mbili ya mto ambaye ni Edeni, kwa sababu Edeni iliingizwa katika Yerusalemu mpya. Jambo la kushangaza. Kwa hivyo mara moja kwa mwaka tunakuja pamoja, kwa mwezi tunakuja pamoja kusherekea umilele katika mti wa uzima. Na mara moja kwa juma tunakuja pamoja kuimba sifa kwa Mungu wetu wa mbinguni. Natamani kuwa mbinguni, natamani kuwa katika Yerusalemu mpya, natamani kuwa katika ufalme wa Mungu. Na tumaini pia nyinyi mtakuwa sehemu ya ufalme huo.